Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Something that is very significant.
That's
Very significant.
Thank you very much. I appreciate, man.
Welcome.
Ndio maana unaona tunasaidia huyu jamaa.
Na nimeelewa kwa nini ile siku karibu ukufe ki.
Juu pia yeye husaidia.
Eh?
Unajua?
Ile siku ulikuwa serious hivyo hutaki mchezo. Yeah, now I get it.
Amesaidia wengi, tusipomsaidia
Mtu kama huyu is a key. Is a figure in the society.
hata yeye anafaa feel hata yeye ako appreciated.
Yeah.
Juu anafanya, yeah.
So this is war, not a battle.
So think
Kubwa. Just a minute. Chukue ka mic. Sawa, open.
hii nilijuanga. Hii. Yes. So hii ndio ground yetu sasa, battleground.
Wengine wanataka kuintroducia iko na manga.
This is our battleground.
So battleground is very dangerous. Very, very dangerous. Hii inafaa kuwa makini sana.
So umeona ile usaidizi tunahitaji.
Naona
That's why nilikwambia tukuje hapa uweze kuangalia eneo venye iko.
jambo inafaa kufanya.
Ndio hata tukikuelezea ikuwe ukijua kenye iko kwa mind. Tusikuwe tunakupatia hadithi ambazo we mwenyewe huzielewi.
Nyewe kama vile walisema kwa ground mambo ni different. Ilikuwa noma.
Should I call you back? Unaona sasa? Niko set mami. Niko kwa kamera, sijui kama uta.
Okay, kuna kitu nataka kupea huyo mwanamke.
Okay, takupigia.
Oh.
Unaona sasa wale vijana anasema ni magaidi.
Kwa ground mambo ni different. Kabisa.
So Officer Abraham.
Mambo ni different kabisa. Things don't seem to look as they look or as they appear.
Yeah. So hope so ukirudi kwa station utajua venye utatupanga. Sa?
Yes, I hear sir. Kweli nyinyi mazoea maneno kama hamna panic attack. Eh? Jambo.
Angalia. Zaidi ya vile vijana vyako vyenye umesema. Wapi?
Ai, mimi sioni mandizi hapa mzee.
Panda mandizi hapa mzee wake bwana. Afisa. Usinijichukulie mic.
Ya neno. Serious. Tena sana. Hapa. Very serious.
Yeah.
Senior Dave.
Yes.
Well, I feel you, man.
Thank you.
I feel you. Feel you both.
Sasa ndio tumekuwa
So, naona nyuma ama moja, angalia nyuma.
Nitaona nyuma bwana.
sasa.
Okay.
Hiyo joto iko kwa hiyo gari.
Si unaona sasa, huyo ameenda kusema tumefika. Mzee huko
Hapo ni dangerous. Hata mzee ni kama mwenyewe ni kama ni mmoja wao juu sasa anaogopa video bwana. Anaogopa video kama kitu ingine. Hii
So huko
kijana niambianga hatuwezi muguza kama hajaspotiwa na mwenzake. Mpaka unajua inakuanga ni chain of what?
Chain of command.
Chain of criminal. Chain of command ni yenu.
Sasa ya criminal.
Hii ni chain of criminal.
tunajuana, tunaonana, tunafahamiana.
Tunafanyanga hivi.
Bali huku kuna yake.
Huko maneno inakuwa mangumu. So mambo umeyaona.
Kwa nimeona sijui unatoa unapeleka kwa barabara, naona kama nitapiga simu hapa msaidiwa na wawili, labda kama mko na cooperation mnafikiria ni kama mnaweza fanya, maana mshughulikia ama mnaona aje?
Okay, sawa sawa. Unajua sisi tunataka kwenda mission, so mambo iko hivyo. So umejua venye unaweza tusaidia na we don't, hatuna muda ya kungoja, so wewe ndio tumekuachia hiyo, si tuende mission.
Karibu tunaona vile nitafanya juu ya maneno anasema.
So maneno umeona namna gani?
Maneno nimeona ni serious sana. Taki jokes.
Tulikuwa tumepita hii njia kweli?
Yeah.
Oh, unaona ni kama unajua kuna kwa na njia mingi za kupenya huko. Nakuanga njia mingi sana.
Unaogopa usiwe umepotea.
Eh.
Umepotea rahisi hivyo.
So oh.
Akaja so acha tutoke huku kwanza, mtu apumzike. Apumzike akili kidogo ndio mtu ajue kuongea na simu. Bado na process hiyo information. Nakaa hii ni serious sana hii.
Imekuwa very scary.
Intimidating. Not scary but it is intimidating.
Huko tume survive. Tume survive huko sana na senior.
Enyewe
Unajua msitu.
wakati ulikuwa unasema wewe umezoea msitu, I get it.
Hiyo sasa mi hiyo ndio ofisi yangu. Msitu ndio ofisi yangu sasa.
Ofisi yako kweli wewe ni fighter.
Hiyo ndio ile ofisi naijua vizuri. Hai. Mambo huku inakuwa mangumu. Lakini Mungu ako mbele.
Siku zote.
Kila kitu najua itakuwa sawa.
1 hour later.
Najua shida yangu ni kukula kwa street sana.
Nasema leo tukule chipo mwitu.
Eh, man, unajua tunaingia mission usiku. My people leo hatulali. So walitupea location. We are on our way coming.
Hii chips mwitu inakaa ni kama ina
Director unanimulika nikikula bwana.
toothpick bana, zinakatika vile zinataka bana.
Hadi zinaitwa chips mwitu. Zinakuanga tamu sana.
Inakaa za five star hotel. Acha nipigie mkubwa. Naona kama atawapea watu wawili. Nikirudi hivyo ndio baki at least mkienda mission. Mjianda peke yenu.
Itakuwa umetusaidia sana.
Kubwa hauta tujoin.
Mimi najua lazima nipeleke.
Eh, hello, hello.
Hello, hello mkubwa.
Mkubwa.
Habari gani mkubwa?
Mzuri sana kabisa.
Naongea na bwana George.
Unaongea na Esther George.
Okay, nilikuwa naomba aje mkubwa.
Eh,
Kama ungenipea mafando wawili wasaidie vijana wangu hapa kazi, naweza shukuru tena sana.
eh, eh,
So kwa hivyo dakika ngapi hivi? Juu mi ukinipea dakika kama 5 10 hivi naweza kuwa hapo.
eh.
Sasa wewe utanipea dakika ngapi hivi? Ni ndio nisikae sana kama
Sasa afisa, mimi nipe dakika kutoka 15 at least nichukue kauba nijipatane.
Sawa basi.
Ndio?
Sasa iko sawa na wewe vijana usikose kuwatuma.
Haya, nani kazi kanakaaje afisa?
Ni kazi tu ka patrol hivi kuangalia jamaa fulani wanasemekana wako mahali fulani tu.
Aha. Sasa nakuja na afisa mwenzangu, si ndio?
Akujeni mkiwa wawili ama utume tu vijana wawili badala uchoke. Unajua wewe ni mkubwa bwana.
Eh,
So hata ukituma wawili watakuwa sawa.
nakupata.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa sawa. Nitakupigia nikifika.
Haya, haya, niko tayari mkubwa.
Sawa sawa.
Haya.
Na jamaa inaonja hii kitu haraka.
Na?
Ne?
Inaonja hii kitu haraka.
Ijaa bwana.
Ikipoa ikuangi tamu.
Ikiboa si tamu.
Machuma unafaa
Nataka unakula ikiwa moto.
unaipiga wakati imewaka moto.
Wow. Ile joto iko huku.
Wanaume wameshiba. Wanaume wameshiba.
Wow, okay. So mmepangana?
Amewaambia tuone ni aje.
Okay.
Bwana Dave,
Hey,
once more congratulations for your good work that you are doing.
thank you, I appreciate, sir.
And standing with the people trying to ensure harmony in the society. It's a tough job.
Wa.
Sasa Bwana Charles, ukipata maafisa wawili wewe utaenda ukamilishe hiyo mradi.
Yes, sir. Ah, niko poa hao kama wakinipea backup tutakuwa sawa.
Na ndio ukamilishe mradi, mimi ndio nifike huko.
Mm.
Pia mali yenu nimeona nafaa watu wakuja wamejipanga vizuri.
Mm.
Usipigwe ambush. Uko nyinyi ndio victims na uko umekuja kusaidia victim wengine wenye wamekuwa wakikuwa victims. Najua itakuwa aibu sana. So siku yote serikali haifai kushindwa.
Mm.
Serikali inafaa kushinda. Bwana Dave, nilikuwa nimekuambia serikali iko na mkono refu.
Ni kweli.
Hiyo mkono tutai stretch mpaka huko.
Ni kweli, ni kweli bwana.
Pate hapo watu wanaoishi. Umeona mzee huko analalamika kabisa, anasema hata vijana wake wanafanya vile wanafanya.
Eh.
Sasa inamaanisha hawa vijana wamekuwa kitu kingine mbaya sana.
Mpaka mkubwa analalamika bwana.
Wanatafuta mpaka rent. Mm.
Hiyo inakaa ni dangerous.
Huyo father si umesikia venye anasema wewe.
Mm.
Vijana ndio wanachukua rent.
Huyo father hata inafaa ni mtembelee siku moja.
Vijana wanakusanya rent. Plot ni yake.
Anakula rent yake.
Anasema aliuza shamba ya majani akuja kununua huko.
Mkubwa umenitumia address kweli?
Hmm?
Oh.
Address. Tunaenda wapi bwana? Ama ni stage?
Nani? Nani?
Wewe.
Address ya
Kwenye tunaenda? Ama ni ofisa Monsura anatuonyesha?
si kwanza ofisa ndiye ameongea na ofisa wake eh.
Nimeongea
Ndio sasa yeye anafaa kujua mahali tunapatana.
tupatane hapo. Ya sasa hii kitu inaenda mbali bana. Lazima tutembee. Huko Kitengela ni mbali sana bana. Hiyo station huyo jamaa yangu iko posted mbali sana. So mwendo mbio mbio. Fike haraka turudi. Nende zangu nyi mfike mpige shughuli.
Safari yetu najua ni mrefu.
Sasa amesema within 15 minutes anaweza kuwa available. Oh. Mbali sana.
Yes. Unaingia station?
Unajua unafaa tu tusimame hapo na manga hapo hapo hivyo ndio tupigie simu ndio nini akatume hao vijana wake.
Eh.
Mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimekuja hapa kuwarai, kuwatia moyo ya kwamba kazi hii mnafanya, munatusaidia kubadilisha Kenya, munatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi niko na nyinyi mia kwa mia, mbele na nyuma, kushoto na kulia, kwa sababu tunataka twende mbele pamoja.
Unasikia? President yako na sisi hapa kwa hapa.
Jameni, mtakubali, mtanisaidia hii kazi isonge mbele haraka, na tukimaliza hapa twende mahali pengine, nipange ingine. Mnasema nipange ingine, nipange ingine. Wale wanasema nipange ingine, ndio tuendelee na kazi.
Sasa naona ni kama nawadia. Hey, kwani umeenda sana bwana.
Yes. Ni kusonga kusonga.
Tungepitia hapa kwa rafiki ya yule jamaa ndio mchukua maafisa nyinyi muende mission, alafu mimi ndio nipeleke ripoti huko mbele. Kwa mnaonaje?
Wewe ndio unatuambia sasa, sisi hatuna lolote. Wewe ndio uko na maneno. Wewe ndio utuambie mipango yako.
Pango yangu ni kwamba twende hivyo tupitie hapo station,
Ulikuwa na right eh? Eh?
mchukua maafande nyinyi muende mission, alafu mimi ndio nipeleke ripoti.
Sijaelewa?
Ndio sema aje,
Yes.
pitia hapa station mchukua maafande wenye nilikuwa nimewaambia, ndio mimi na saa mimi nipeleke ripoti.
Okay. Aya, kumbe uko station ya huku?
Ai ai, sasa si huyo afande nilikuwa nimempigia simu bana, ama nimepigia simu bana huyo jamaa ndio nashindwa kwani?
Ah. Ndio nauliza. Uko station ya hii area?
Siko station hii area.
This is where you are situated.
Unajua sasa mimi nilikwambia mimi ni intelligence bana, na tuko na connection. Hawa kubwa tu tunaongea tu na wao. Ndio nilikuwa nataka muende mpewe, muende muangalie hawa majamaa hao.
Ah. Eh.
Ndio sasa ni mkienda mission hiyo kuangalia hawa majamaa na mimi nipeleke hiyo ripoti.
Okay. Ni kweli.
Ndio pale tumedivide labor.
Eh.
Tuache kukua wote mahali moja.
Ni kweli.
Ama unaonaje?
Ah, hiyo iko sawa.
Iko best.
Uko sawa? Oh.
Sawa, si utanipea location tafadhali, kwa sababu mimi si ni mgeni huko.
So location ungepiga kona hapo hivyo nikuonyeshe vile tutaenda.
Ehe. Okay. Kwanza nisimame.
Ama umpin. Mpin tu once ndio ipotee.
Ama unipin.
Acha fanya hivyo.
Pin location tu once.
Director, ulisahau kuwasha. Unatuona kweli?
Nimekupin location.
Haya, akumbe hata ni karibu hivi. Acha niangalie. Ni hii ama ni ile ingine?
Ungepitia hapo iko sawa.
Ah, sawa sawa. Acha tuende na hii. It's nice.
Hata mchukue mwende mission bana. Unajua sio vizuri kwenda peke yenu.
Ni kweli. Tutashukuru sana na tuseme mubarikiwe sana.
Manpower very important.
Serikali siku zote bwana.
Yaani niliwaambia hii kitu lazima tuweke manpower.
Ni kweli.
Ndio ikuwe mzuri
Kila kitu ikuwe best.
kabisa.
Safari ndio inaanza.
Na hii simu yangu inazima, sijui kama nitaona location vizuri bwana.
Sasa oh, panda hivyo, panda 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 panda.
Iko 1%.
Panda panda panda.
Okay.
Panda.
Wewe. Huyo anataka tukose accident hapa tukule kwake.
Taka kufanya mabaya mbofu.
Very bad.
Hii mara ya mwisho nilikuwa huku hii mtaa ikuwa imegrow hivyo. Ya, hii kutuma kichaka sana wa mission wa mission. Mtu anaweza potea akuja apate maajabu huku kumebadilika sana.
We, kama kuna mtu amefurahia ni mimi bwana. Kumbe Mungu hukuja hivyo.
Nakwambia
Ade?
Kumbe Mungu hukuja hivyo.
lazima tudumishwe salama
Utumishi kwa wote bwana. Hey.
siku zote.
Hey.
Siku zote utumishwe kwa hata nimekuambia mwana de senior. Nakwambia kazi unafanya ni mzuri sana. Sio rahisi mtu kujituma kama wewe.
Ni kweli.
Tunafaa kusimama MCA wewe kwanza wewe. Na pole juu ya kusema hivyo. Najua sikufai kukupea mawaidha ingine kama hiyo. Ino wewe.
Nitumikie wananchi
Vizuri sasa ndio ukue kabisa ukuwa unakohoa na kuja kama amekimbia wote.
na nipate connection zote bwana. Wow, that's great. Mungu tenda jambo. Officer Monsul amesema nikuwe MCA.
Nilikuwa nataka ingia kwa hii.
Sasa nikuwe MCA wa Kasarani ama wa kwetu Murang'a sasa?
Ndio shida yangu, nilikatalia Kasarani sana.
Hivi vile watu unasaidia huku, unajua watu unasaidia, unajua watu unasaidia ndio wanajua maana yako.
Watu wa Kasarani mnasemaje? Nikuwe MCA. Nikikuwa MCA kitu ya kwanza naweza fanya ni kutoa ofisa Charles huko Kisumu. Akuja huko.
Sasa unajua sasa hiyo ona hiyo mamlaka.
Akuwe situated huko. Eh?
Labda sasa wewe ukuje uongee na mimi vizuri, tuone vile utafanya, vile tunaendelea kufanya kazi vizuri.
Unaweza msaidia atoke huko bana, akuje huko, alida wa Kikuyu wenzake.
Pole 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 na tu pole pole.
Sijui mbona Wakikuyu hutumwa huko bwana.
Pole pole.
Ah. Oh, tuingie.
Mtu hapo stika.
Oh, tumefika by the police post.
Hapo hivyo.
Kenya Police Service.
Tumishi kwa wote.
Tumishi kwa wote. Thank you, Jesus. Wow. Geti ni hii ama ni ile?
Ni hiyo. Kiweka hapo hivyo.
Ni kama nishai kuja huku kitambo sana. Lakini siwezi kumbuka ilikuwa lini.
Hapo ndio sasa. Sasa bewa jamaa, mimi enda zangu. Ni aje tumefika.
Ah. Yeah, tumefika. Nimeona kama umesema tumefika, ni hapa.
Ni hapa. So afande.
Afande.
Nimefika. Nilikuwa nataka sikuja tufanye vile nilikuwa nimesema nikuachie maneno, mimi nataka kupeleka hii maneno huko mbele.
Oh, ile maneno yenye ulikuwa umeniambia afande.
Jaribu ukuje.
Charles, unaweza kaa pale hivi.
Sawa sawa mkubwa.
Sawa.
Haya.
Sema juu ya possession ya huyu, at least. Mkubwa, so hapa ndio ofisi yako?
Hapa ndio maeneo sasa.
Oh.
Lakini sasa mimi saa hii siwezi enda na nyinyi, nataka jamaa afike akuje. Akuone afande afike. Oh. Ah. Habari afande. Habari yake.
Mzuri sana afisa.
Sasa mimi
Yes.
ndio wale wangwana nilikuwa nakwambia. Hayopa mwenzako ako tayari. Ndio nilisikia uliniambia ni kama wataka kuenda hii maneno.
Ndio. Ndio mkubwa.
Sasa nataka nikuachia wangwana. Jua akiwa mikononi mwako ako mikononi salama.
Wakiwa mkononi mwangu wako sawa. Hiyo maneno
Sasa tafanya aje? Mimi nichukue hizi mali yangu.
Thank you.
Bwana Dave, siku zote shukrani.
Thank you. God bless you.
Kazi yako mzuri kabisa.
Asante.
Kabisa, kazi yako ni mzuri.
Nashukuru.
Nimeenda huko, umeona vile nimeshtuka.
Hata mimi nimestuka.
Hiyo hiyo sifai, lakini ya afande
Yes.
ndio.
hakuna haja ya salutation mingi, wacha tukua binadamu hapa.
Sawa sawa mkubwa.
Kama wacha nikuachie kitu hapo, mimi nipeleke mali kwa ofisi.
Nashukuru.
Tuongea.
God bless you too.
Okay, thank you.
Asante.
Okay.
Yeah. Mkubwa, tunaweza hakisha hii.
Ndio.
Okay. Acha niweke tu ndio tujieleze zaidi.
Sasa kwa majina mimi naitwa Afisa George.
Yes. Lakini mkubwa pia tuna record. Sijui kama inaweza leta shida.
Hakuna shida.
Okay. Sawa, so unaweza kuweka hii.
Haina shida.
Okay, asante.
Ndio. Hiyo nasema mimi naitwa Afisa George kwa majina.
Yes. Thank you.
Si unaweza nikubalisha ndio tujuane kidogo, si ndio?
Yes.
Ndio tujue kile tunaenda kufanya hata huko field tujue ni aje, si ndio?
Yeah. Okay, mimi naitwa Inspector Chance from Kisumu.
Aha. Aha.
I think my friend wanaweza jitambulisha yani.
Yes, kwa majina naitwa David.
Mhm.
Mimi ndiye mwenye hii kamera. Mimi nachukua. Na maana ya kuchukua ni kwa sababu kuelimisha watu kulingana na ile mambo ya tunapitia each and every day na mambo ya watu wengine.
Ah.